Hilo ni kaburi ambalo mimi nimelitayarisha kwa ajili ya maandalizi ya kungoja siku ambayo Mungu ataamua kuniita, au kwa kifupi, baada ya kufa nitahifadhiwa hapo. Nimelijenga mwenyewe kwa gharama zangu, lakini pia nimelijenga kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote wala kulazimishwa na upande wowote, baada ya kutafakari tu maisha na kuona kwamba kifo kipo na kifo ni lazima. Niliangalia changamoto zilizokuwepo wakati wa kutayarisha mazishi ya baba yangu na mama yangu, ambao tofauti yao ni miezi 6 tu. Utaona miezi 6 wazazi wote wawili tofauti yao ni ndogo. Kwa hiyo nilikuwa kijana wa kwanza kuzaliwa, kwa hiyo niliyaonja machungu niliyoona kwa macho yangu wakati wa kuandaa mazishi yao. Kwa tukana na sambamba na hali ya uchumi tuliyokuwepo kwa wakati ule wazazi waliokuwa nayo. Hata vitu vile vya kutayarisha tu mazishi kama jeneza, kutayarisha hilo sanduku lenyewe na hata kaburi, ilikuwa ni swala la kuchangiwa changiwa. Pamoja ndikuwa ni utaratibu wetu, ni utamaduni wa kuzikana. Kuna umuhimu wa kuandaa haya mambo mwenyewe wakati niko hai na pengine ninapumua sasa, kabla nguvu zangu hazijaweza kufika mahali vikaniishia na ikawa taji tena kuwa tegemezi ya watoto au familia kwa ujumla. Kujenga kaburi sina maana kwamba nataka nife kesho, hapana. Napenda maisha na Mwenyezi Mungu kimsingi ndio mwenye ratiba ya kwamba ni nani afate baada ya huyu aliyepita. Kujenga hili kaburi halina maana kwamba hakuna vitu vinavyofuata. Hii ni hatua moja tu. Ndio maana nikasema hapo bado hata jeneza ninaweza nikatenga fedha kwa ajili ya kushughulikia mazishi yangu yatakavyokuwa. Ndio maana hata sasa nina mpango wa kukata bima ya nyumba hii pamoja na kaburi hilo. Hizo ni vitu ambavyo vitasaidia pia kuja kurahisisha changamoto hizo nilizotamka awali, zile za wakati ule za baba yangu na mama yangu kuhusu masuala mazima ya mazishi. Bado kuna vitu vingine navyotakiwa niviandae, hata wosia ni gharama. Hizo gharama ndogo ndogo ambazo zitakuwepo, ninaamini hata kama sitakuwa nimetenga fedha, familia kwa maana ya watoto wangu, labda mke na watoto na ndugu zangu tuliozaliwa nao katika familia, hawatashindwa kuzimudu kwa sababu zitakuwa ni chache. Mke wangu akitaka sasa hivi akiniambia kwamba na mimi mume wangu nataka Mungu akinihitaji niwe pembeni yako kwa mujibu wa taratibu zetu, nitamjengea hata kesho. Hilo jambo yeye bado hajajaliwa kuwa na maamuzi, lakini muda unavyozidi kwenda anaweza akaniambia hivyo. Asilimia 90 ya familia yangu kwenye roho zao bado hawajakubaliana na hili jambo. Japo siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuzoea na kujua sasa kumbe baba alikuwa na hatani lile alilokuwa amepanga, na kuomba familia yangu endelee kulizoea haraka ili jambo la kawaida kwao.